Ameteketeza mali nyingi sana kumdhibiti Muhammad, kuwadhibiti waumini, kukwamisha sera zao, kukwamisha mipango yao, kufanya hili na hili. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhani haonekanwi na yoyote? Kufanya ndiyo keshafanya, na kujisifu pia juu kama haonekanwi. Maana kufanya vitimbi keshafanya, halafu anajitangazia pia, haoni hata muhali wala aibu. Katika sura Al-Fajr Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama mwanadamu ni mtu mlalamishi sana, haeleweki maana. Ukimpa hashukuru, ukimnyima hana subira. Idha u'tiya lam yashkur wa idha munia lam yasbir. Aya zinaungana mkono zenyewe kwa zenyewe, kama ile khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Sasa idha u'tiya lam yashkur, akipewa halipi shukurani, wa idha munia lam yasbir, na akinyimwa, akitahiniwa kwa kunyimwa, subira anakuwa hana. Na nani anamlaani? Nani anamlaumu? Anamlaumu huyo mtoaji kwamba mimi hakunipa, mimi ndo kanidhalilisha, kaniweka makazi haya, panaswalika bwana. Kwa hiyo Allah anasema katika Suratul Fajri, fa ammal insanu, ama mwanadamu tabia yake, idha mabtalahu rabbuhu, wakati anapojaribiwa na Mola wake, fa akramahu, akampa heshima kama utukufu wa cheo, mali. Ikram sana kwenye masala ya hadhi, ana cheo mheshimiwa huyu. Wanaamahu, akampa na neema ya mali, iwe ni ya pesa taslimu, mali za kama mazao ya mashambani au viwanda na vinginevyo, mradi kapewa neema, akajisikia kwamba mimi ni mtu miongoni mwa watu wachache wenye kutajikana katika hili eneo. Fayakulu, husema akipewa cheo au mali au neema yoyote ile, fayakulu, husema rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu, Mola wangu kanitukuza. Wa amma idha mabtalahu, na ama atapojaribiwa mwanadamu, faqadara alayhi rizqahu, Allah akamkadiria riziki zake, akamfanyia mapato yake kiasi chake tu, au yako chini ya mahitaji, kakadiriwa anapata kitu kidogo. Fayaqulu, husema rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha. Maneno haya kidogo yako kwenye lugha ya shubha, yani yana utatanishi kuyafahamu kwake. Nataka kidogo uwe mwerevu, akili yako iwe imetulia, kwa sababu kwa kuyatafsiri idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fayaqulu rabbi akraman, we utaona si tatizo, kasema vizuri. Mwanadamu akijaribiwa na Mola wake akapewa heshima ya cheo, akapewa mali, fayaqulu, husema rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu. Ni maneno yako juu ya mstari, anakosa gani kwa hapo? Ni kweli yeye ana mali, ana cheo, na aliyempa hivi ni Mola wake. Kwa hiyo unaona huyu mtu kasema maneno mazuri, hapo hakuna ila, maneno yako juu ya mstari. Lakini sivyo maana yake. Msemaji mwenye maagizo haya sivyo alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mwingine, wa amma idha mabtalahu, ama mwanadamu akijaribiwa, faqadara alaihi rizqahu, Mola wake akamkadiria riziki zake, fayaqulu, aliyefinyiwa riziki zikawa kidogo, yeye husema rabbi ahanani, Mola wangu kaninyongesha, kanifanya niwe mnyonge. Na wewe kwa macho yako ya kawaida na masikio yako ya kawaida na akili yako ya kuzaliwa utasema ni kweli, ni Mungu ndo alomfanya awe mnyonge, kwa hiyo Mungu kamnyongesha, hajakosea.
Lakini Allah ana maana nyingine ya ndani kabisa. Maana yake Allah anasema ndiyo, yeye ndiye anayeweka na kuondoa, anatukuza na kudhalilisha, anapandisha na kushusha, anatoa kingi kwa mwingine na akatoa kihaba kwa mwingine. Ndivyo alivyokadiria. Anacholaumu Mwenyezi Mungu hapa, lugha anayoitumia mtu aliyepewa kama ni mali au cheo, inakuwa ni lugha ya kiburi na kujifaharisha. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye gogi, mwenye kujifaharisha, hampendi. Sema hapa Mungu mwenyewe anajua hapa ndo pakuletwa hivi vitu, kaviweka mahala pake. Tena jeuri inayofanyika hapo shekhe, hapo hapasikikia dhana, hapo hapana cha swala, hapo hatizamwi maskini. Anasema Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi ndo ninayefaa kupewa hivi vitu, kaviweka mahala pake. Kwa hiyo mimi nimepewa na nina haki ya kujipangia matumizi mie mwenyewe, si changu, si nimepewa. Hiyo ndo maana yake. Yakulu, anasema yule aliyepewa, rabbi akramani, mola wangu ndo aliyenikirimu. Yakulu dhalika tafakhuran wastikbaran, anasema maneno hayo kwa kujifakharisha na kuonyesha kiburi. Maagizo yoyote yatakayotoka kwa huyo aliyempa, na anakiri kweli kapewa na yeye, maagizo yanayotoka huko hayathamini kwake, hayafanyi kazi. Toa basi, saidia masikini. Anasema masikini ni ujinga wake mwenyewe ndio ulomfanya awe masikini, hapa hapewi kitu. Fikiria basi na wanyonge kama wewe mtawala, kidhi haja za masikini. Anasema sio kazi yangu, it's none of my business, mimi na mind business zangu mwenyewe. Kukaa kwake yeye juu ni kwamba mambo yake yanyooke tu, hajali shida za watu wala maafa yanayowapata. Hiyo anasema ni dharau yao wao wenyewe, ujinga uliokithiri, hawataki kusoma, basi ndo atakachosema. Kwa hiyo anasema rabbi akramani, yakulu dhalika, anasema mtu maneno hayo istikbaran wa tafakhuran, anasema kwa kujifakharisha na kuonyesha kiburi. Hatekelezi faradhi wala suna, haki za Mungu halipi wala haki za masikini haziangalii. Na huyu naye, wa amma idha mabtalahu, ama tunapomjaribu mwanadamu, faqadara alaihi rizqahu, akakadiriwa na Allah riziki zake, akawa anapata pato dogo. Yeye huyu fayakulu, anasema rabbi ahanani, mola wangu kanidhalilisha, kanifanya niwe mnyonge. Sasa huyu naye ukimwambia soma, tatizo. Panasomeka bwana, hali hii mimi mpaka sasa hivi kula yangu sijaielewa, panasomeka bwana. Watoto sita wako kule nyumbani, huyu atakadai ada ya shule, huyu adai hili, panasomeka bwana, panaswalika bwana, twende msikitini adhana. Bwana we nenda, ushajaliwa, nenda. Mkali. Tatizo anasema kadhalilishwa, kwa hiyo na yeye analipa. Kama we Mungu wenu ndo kaniweka hapa, basi na mimi asiniambie chochote, sisikii chochote, kanidhalilisha namna hii. Kwa hiyo yeye pia anategemea mambo yake yatategemea jitihada yake mwenyewe. Kwa hiyo ili jitihada yake ikidhi, yeye time pia haimtoshi. Haya mambo mengine msimwambie, mna consume wakati wake. Wakati mtume wetu tulivyosoma historia yake hiyo alivyopewa utume, anaambiwa asome. Amri ya kwanza aliyopewa, soma. Kapewa jukumu kubwa ambalo yeye lilikuwa out of his experience. Ambiwa jukumu lako wewe, simama uwaonye watu. Asome, alafu akapewa jukumu kubwa la kudili na watu. Tena kaja na jambo ambalo watu hawatolipokea kwa uso wa furaha. Atasomaje? Mtu huyu amepewa agizo hilo wakati huo ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40. Tena Muhammad huyo alikuwa masikini, hana hata uwezo wa kuweka hakiba ya chakula cha kesho nyumbani kwake. Alikuwa ni mtu mwenye maisha ya kawaida, atoke akahangaike ndo arudi na riziki nyumbani watu wale, ndo maisha yake yalivyokuwa. Alafu hakuwa na elimu hata ya msingi huko utotoni, kwamba labda sasa kwa sababu ana uzoefu wa kusoma ajiendeleze. Hajui hata kusoma na kuandika. Just imagine mafunzo ya Allah anavyowapa watu mafunzo. Kwa hiyo huyo kiongozi wenu alikuwa masikini, hakusoma utotoni, alikuwa na majukumu ya familia, akapewa na jukumu kubwa la uongozi na akaambiwa asome.
Ili afanye kazi yake katika good performance, asome, afanye kitaalamu. Wewe una visingizio tele ndugu yangu leo. Soma, unasema sikupata maji kubwa, nitapata maji kujaa, utu uzima huu nisome. Yeye kaambiwa asome mtu mzima. Fanya majukumu yako haya ya ibada, unasema mimi bado ya nyumbani sijatimiza, hayo ni yatansame. Yeye alikuwa hivyo, huna sababu ya kukwepa. Lakini ndo tabia ya binadamu, akiwekwa chini anakuwa ni mwenye kukata tamaa, analaumu, asema Mungu kanidhalilisha. Mtume wetu kaambiwa ikra wa rabbukal akram, we ushaambiwa usome, Mola wako ni karimu sana. Karimu ni mwenye kutoa tu ofa bila ya wewe kuomba, anakupa bila ya masharti. Kakwambia usome yeye mwenyewe, na ndiye anaye uwezo wa kuhakikisha unasoma, unapata elimu. Wewe kubali tu, halafu tekeleza. Unatakiwa wewe sababu tu, authorization iko kwake mwenyewe. Akiauthorize upate, utapata. Kwa hiyo wewe ukipewa agizo kubali kwanza, la nani? La Mola wangu, tekeleza. Alafu uangalie kama atashindwa kusustain kwako wewe, kukuhudumia. Tekeleza kwanza. Hiyo ndo kutawakal. Nasema waumini wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao wanategemea. Kwa hiyo wewe agizo, jua linatoka wapi? Kwa Mola wangu. Tekeleza agizo kwanza, alafu uangalie yule ambaye umetekeleza agizo lake kama atashindwa kukupa wewe huduma. Ila tabia ya binadamu anapokosa imani inakuwa hivyo, akipewa hashukuru na akinyimwa subira hana, anakuwa mwepesi wa kulalamika. Tuje kwa mtume wetu Muhammad huyu huyu ambaye alikumbana na vikwazo vya watu wajinga kama hawa wengi, kuanzia watawala mpaka watu wa kawaida waliokuwa wajinga, walikuwa pingamizi kubwa sana kwa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Duha tukisoma, ambayo sura inahusu maelezo yake inamhusu mtume moja kwa moja. Wadhuha wal-laili idha saja ma wada'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ninaapa na mwangaza wa asubuhi na ninauapia usiku pale unapogubika kila kitu kwa kiza chake. Mola wako hajakutelekeza wala hajakuacha mkono, na yajayo mbele ni bora zaidi kwako kuliko haya yaliyopita nyuma, kuliko haya ya sasa. Na karibuni hivi Mola wako atakupa mpaka utaridhika. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, karibuni hivi Mola wako atakupa malipo ya hii kazi yako na utaridhika kwa utakacholipo. Alam yajidka yatiman faawa, kwani Mola wako hakukukuta wewe yatima akakutunza, akakuweka makazi mazuri, ukakuwa vyema. Wawajadaka dhallan fahada, hakukukuta Mola wako wewe katika upotovu akakuongoa. Wawajadaka ailan, na kakukuta wewe masikini sana, faaghna, akakutajirisha. Fa amma alyatima fala taqhar, kwa hiyo nakupa wasia, ama yatima usimdhalilishe. Wa amma saila fala tanhar, na ama muombaji omba omba usimkemee. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama uwe ni mwepesi wa kusimulia neema za Mola wako. Sura hii nayo ina mafunzo makubwa sana, lakini interest yetu kwa hapa ni hizi neema tatu alizokumbushwa Mtume na nyasia tatu alizopewa. Katajiwa neema tatu alizoneemeshwa nazo, miongoni mwa neema nyingi alizopewa hapa zimetajwa tatu. Na baada ya neema tatu Allah akatoa wasia tatu kumuhusia mtume wake. Hapo napo tujifunze sisi, alafu tutakwenda kwenye sura yetu inayozungumza habari ya waheshimiwa wenye sampuli ya Walid na wanaofanana naye, na watu walio kama Muhammad na wanaofuatana naye, wanaofuata mwendo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi katika historia cha kazi zake za utume Maka, ulikatika wahi kutoka mbinguni kwa kipindi fulani hivi, Ikawa hajaletewa somo jipya, na yeye ilikuwa anateremshiwa Qur'ani kiasi ya haja kwa mujibu wa matukio. Akiulizwa swali anawaambia nitakujibuni inshallah, subirini nitakujibuni. Kwa hiyo yeye jambo jipya lolote mpaka apate maelekezo kutoka kwa Mola wake ndo aweze kuliweka katika vitendo. Ulipokatika wahai, na kulikuwa kuna sababu ilitokezea, watu pale Maka wakaeneza propaganda, wakasema Muhammad keshamuudhi huyo Mungu wake, kwa hiyo Mungu wake kakasirika, keshamwacha mkono, hamletei siku hizi. Naona tangu juzi shwari hapa hajatoa mpya Muhammad. Muhammad keshamuudhi Mungu wake. Wakubwa wa Maka na hilo wakalieneza, ikawa ni city talk, mazungumzo ya mjini. Muhammad sasa hivi keshaachwa mkono na Mola wake, kamuudhi nini sijui, haletewi tena zile habari za ajabu ajabu. Kimya tangu juzi, angalau shwari, hajasema kitu. Kwa hiyo mtume kama binadamu akawa mnyonge sana kweli. Jibrili siku mbili tatu hajapita. Kwa hiyo watu wakamjia, leo kuna mpya gani? Hamna mpya. Na yeye hawezi kutoa la kichwani mwake akabuni jambo akasema mradi awaambie tu. Yeye si mtungaji mashairi kama wanavyomsifia, wala si mwandishi wa magazeti kama yeye atahariri tu habari mpya atoe. Hajaletewa mpya, hana cha kusema. Kwa hiyo watu wakaeneza uvumi huo Maka nzima, akawa anajisikia vibaya. Siku alipokuja Jibril kumletea habari mpya kutoka mbinguni, akamuuliza, inakuwaje Sheikh, mbona umenitenga hapa sasa hivi? Mimi sina uso pa kuweka, watu wananisema hivi na hivi. Jibrili akaambia, wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya. Sisi huwa hatuji huku kwako ila kwa amri ya Mola wako, sio kwamba tunakuja tu kama tukipenda wenyewe. Tunaagizwa ndo tunatekeleza agizo. Yeye ndo anayejua yaliyoko mbele yetu na nyuma yetu na yaliyopo baina ya hapo. Na si kama Mola wako ana tabia ya kusahau, makusudi kafanya hivi, ana hikima yake. Kwa hiyo achana na hayo, nimekuja nikupe nililolijia leo. Lakini alipokuja akaambiwa hivyo, wadhuha walaili idha saja, ninaapa na mwanga wa asubuhi na usiku unapoingia. Ma wadaaka rabbuka wama qala, Mola wako hajakuacha mkono, hajakukimbia wala hajakuchukia. Taudia ni kuaga. Kama hivi tuko kwenye kumi la mwisho, watu wanasema kumi la muada, watu wanafurahi Ramadhani inayoyoma inaenda zake, wengine wanahuzunika, wenye kujua thamani yake wanasema wanaiaga Ramadhani. Wengineo wale wenye malezi ya jadi utasikia kwenye tarawehe zao siku hizi muada muada ya Ramadhani, wanaimba wanaiaga bye. Kwa hiyo aya zikaja, ma wadaaka rabbuka, Mola wako hajakuaga, hajakuhama, hajakukimbia, yuko na wewe. Wama qala, wala hajakuchukia. Tangu alipokuteua yuko pamoja na wewe, na tangu alipoanza kukupenda bado hajawa na lengo la kukuchukia, bado anakupenda na bado yuko na wewe. Walal akhiratu khairun laka min alula, nazingatia jambo hili kwamba yajayo baadaye ni bora zaidi kwako kuliko ya hapa mwanzo. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, karibuni hivi Mola wako atakupa aliyokupangia kukupa, na wewe mwenyewe utaridhika hicho utakachopewa. Kwa nini usikitike, uwe na mawazo mabaya? Alam yajidka yatiman faawa, kwani Mola wako si alikukuta wewe yatima akakutunza? Kazaliwa Mtume, baba yake hakumkuta, baba yake kafa, yeye ni mimba tumboni kwa mama yake. Kakaa na mama yake kwa muda mdogo sana, nasemekana miaka kama 6. Mama kafa, yeye hajafikia umri wa kujitegemea bado. Kwa hiyo akawa mtoto yatima aliokosa baba na mama. Lakini pamoja na kwamba kaja duniani baba hana, na kihistoria tunafunzwa kwamba watu wa Maka walikuwa Kila mtu analea mtoto wake. Sharia za mirathi pia tunaambiwa mtoto mdogo harithi. Kwa hiyo mtu alokuwa hana baba yake shauri yake mwenyewe. Hakuna mtu anayesumbuka kuangalia mtoto asiyekuwa wake zama hizo. Lakini pamoja na hivyo, huyu mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu alimtunza kwa kumweka kwenye mikono ya watu waliokuwa wanampenda, wanamthamini na wakamhudumia vizuri pamoja na umaskini wao. Amri ya Mungu ndiyo iliyofanya yeye atunzwe vizuri kwenye mazingira ambayo watoto yatima hawapati matunzo. Mtu anasomesha watoto wake mwenyewe, analisha vizuri watoto wake, anavalisha watoto wake, mtoto asiyemhusu hamwangalii. Lakini yeye mtume wa Mungu hakuwa hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu anaambia, nije nikutelekeze leo kwa lipi? Sikukukuta wewe yatima, umekuja duniani yatima, nikakutunza. Ulikula vizuri, ukavaa vizuri, ukapendwa na watu, watu wakawa wanakuhesabu wewe ni mtoto mwenye maana pamoja na uyatima wako. Kwa hiyo kama uko tabia nzuri tangu udogo wake, alikuwa anapenda mazuri na anachukia mabaya tangu udogo wake, lakini lugha imetumika. Kwa hiyo kama unajua ufundi wa lugha, wajada kadhalan, tumekukuta mpotevu. Mtu anapozaliwa kwenye nyumba inauzwa gongo, lazima na yeye atapewa, chukua gilasi, chukua jagi, mpelekee mteja, na ikimkinika anaweza akaonja wakati mmoja mmoja. Huyu kazaliwa kwenye mazingira dini hakuna, ni upagani mtupu. Ibada zenyewe ni za kuabudu masanamu, amali zenyewe, uchumi wenyewe ni wa kuporapora tu, mwenye nguvu mpishe. Angelikuwa ni mtoto mwingine wa kawaida tu wa kibinadamu, mazingira haya yangemwathiri. Lazima angeabudu Lata na Uza, lazima angelifanya mambo ya kijinga wanayofanywa mjini. Yuko kwenye upotevu, kazaliwa humo, kakulia humo, kalelewa humo, hakukuwa na sababu na yeye kusalimika. Lakini Mwenyezi Mungu kamuhifadhi tangu mdogo. Wanamsifu watu wanaosoma maulidi tu, ule ubeti sijui kama nitaukumbuka. Hafidha ilahu karamatan li Muhammad abaahu al-amjada sauna lismi taraku sifaha falam yusibhu ma'arun min adamin wa ila abihi wa ummi saratun saranuru nubuwa fi asariri ghurarihimul bahia. Allah mtukufu kahifadhi kwa mtume wake Muhammad nasabu ya wazazi wake watukufu, kuanzia babu wa juu huko wa mwanzo mpaka kufikia yeye Muhammad. Hakukuripotiwa kwa wazazi wake ascendance yake aibu yoyote ya chafu la zinaa, yani nasabu yake ni nzuri kabisa, imepangika. Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib ibn nani ibn nani ibn nani, katokana na nasabu zilizopita kwenye ndoa, kahifadhiwa na aibu, matusi ya watu wengine, kuanzia kwa Adam mpaka kufika kwa baba yake na mama yake. Yani kama kuna wataalamu wa historia au wataalamu wa masala ya nasabu, wanasema utaratibu wa nasabu yake hauna ulipokatika njiani mpaka kufika kwa Adam. Min Adamin, kuanzia kwa Adam, wa ila abihi wa ummi, mpaka kufikia kwa babake na mamake. Hakuna aibu ya zinaa hapo katikati, kwamba babu yake watano alizaa nje ya ndoa. Sasa mtoto hapo ndo akapatikana aliyemua fulani na fulani, kutoka fulani ndo akazaliwa fulani, ndo akazaliwa babake. Hapana. Kwa hiyo na yeye kaja ni mtu mwenye tabia nzuri kabisa. Hivyo ndo alivyokuwa Muhammad. Kwa hiyo kazaliwa kwenye mazingira ya ujinga ndiyo, lakini katunzwa vizuri, kahifadhiwa vizuri, kaja na tabia zake njema na hakupotea kwa sababu ya mazingira. Ndio hiyo wawajadaka dhalan fahada, Mola wako kakukuta wewe mpotevu kwenye upotovu ulikozaliwa, ukakulia, ukalelewa, lakini yeye mwenyewe kakuongoza. Wawajadaka ailan, na Mola wako kakukuta masikini. Hao wazazi walomlea kama Bwana Abi Talib, ami yake huyu wa mwisho, alikuwa ni mtu mmoja masikini na ana watoto wengi. Amali yao watu wa Maka ni biashara, ardhi yao si ya kilimo.
Mifugo yao mikubwa labda ni wale wanyama wanaowatumia kama ngamia, ndo kama magari ya kubebea mizigo na abiria, punda, nyumbu na ulaji, vyakula vyao shoti mtu ahangaike akawatafutie mbali kuwaletea. Kwa hiyo ardhi yao ilikuwa sio nzuri ya kilimo, biashara ndo amali yao. Kwa hiyo Abu Talib alikuwa ni mfanya biashara, lakini ni wa kiwango cha chini, si katika wafanya biashara kama Walidi, watu waliokuwa na kiwango kikubwa cha uchumi. Kwa hiyo Mtume kalelewa kwenye mazingira hayo ya umasikini, na alikuwa kalelewa kwenye jamii ya watu wajinga, lakini hakupata tabu kwa sababu ya umasikini wala hakupotea kwa sababu ya mazingira ya ujinga. Kwa hiyo baada ya kukumbushwa neema hizo tatu, ulikuwa yatima nimekutunza, neema moja hiyo. Ulikuwa kwenye upotevu nimekuhifadhi, neema ya pili. Ulikuwa kwenye umasikini lakini nimekutajirisha. Si kwamba yeye alikuwa tajiri, la. Utajiri wa mtu ni kuuweza ule umasikini wake akakinai, basi anaishi kama mfalme, kama alivyosema mshairi. Kuna mshairi mmoja amesema, hiya alqanaa, ni tabia tu ya kukinai. Fahfadhha, ihifadhi tabia hii, takum malikan, utaishi kama mfalme. Watu wanaweza kuja watu na haki na hadhi zao, wakaja kwako, bwana niazime 100,000, kumbe wewe mwenyewe 2,000 mfukoni huna. Vile ulivyo tu mwenyewe unavyojibehave, watu wanakuona kama umetosheka, ni kinaya tu. Kwa hiyo hiya alqanaatu ni tabia ya kukinai. Ihifadhi tabia hii, takum malikan, utakuwa kama mfalme. Walau lam takun laka illa rahat albadani, hata kama utakuwa huna chochote zaidi ya siha tu ya kiwiliwili mwenyewe, unaoga vizuri, ukavaa vizuri, hicho hicho ulichonacho, hujidhalilishi kwa kuomba watu, basi watu watakuona kidogo mwenyewe uko katika hali nzuri. Wanzur liman malaka dunya biajmaiha, mtazame mtu aliyeimiliki dunia kwa mikusanyiko ya mali zake. Siku akifa yule, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, akiondoka duniani huchukua chochote zaidi ya pamba na dalia? Si watu wanamfunga tu matambara meupe hayana mshono, mfungo wa pipi, wakampeleka hivyo hivyo tu, hana hata senti 5, huku watu wanagombania mirathi wakati hata madeni yake hawajamlipia marehemu. Wanagombania magari, nyumba na vitu vingine. Madeni hawakumbuki kwanza, na hawajui kuwa kule madeni yatamtesa. Kwa hiyo huyo inamuona ana kingi, lakini ana madeni, anadaiwa, haishi kwa raha, presha, sukari na hichi na hichi. Lakini wewe ukawa huko mzima, afya yako tele, mzuri, huna matatizo, hakudai mtu, na unaishi kwa furaha kabisa. Kwa hiyo Mtume anaambiwa katajirishwa, si kama alikuwa ni tajiri wa uchumi, la, alikuwa tajiri kwa hali yake mwenyewe, kakinai, akiishi vizuri na watu. La lahu wala alaihi, hadai mtu wala hadaiwi, mwenyewe ana vijisababu vyake vya kumwezesha kujikimu, basi alhamdulillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaambia, kwa hivi nilivyokuweka na kwa madaraka na mamlaka niliyokupa sasa, ninakuhusia mambo matatu. Fa amma alyatima fala taqhar, ama mtoto yatima usimkemee. Wa amma saila fala tanhar, na ama mtu mwenye kuomba usimteze nguvu, usimdhalilishe. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama neema za Mola wako zisimlie. Si kama Muhammad kaambiwa mayatima wote akaonao yeye nyumbani kwake awalishe, la. Na masikini wote yeye awape huduma, la. Na neema za Mola wake, hiyo ndo dhamana yake, azisimlie. Mambo haya matatu aliyopewa Muhammad ndiyo ambayo yalikuwa yanakimbiwa na watu akina Walid ibn Mughira na wanaofanana na yeye. Hawa watawala ambao walikuwa wanawapinga mitume, walikuwa wanawapinga mitume kwa sababu hizi. Na mitume walipata tabu kubwa sana kwa watawala kwa sababu ya vitu vitatu hivi. Muda wetu kwa kweli umefikia mkingoni. Kesho tutakuja kuondokea kuzungumzia hapo. Fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar, Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hayo ndo majukumu waliopewa watu wema kama mitume na wale wanaofuata nyayo za mitume, na wanapata upinzani mkubwa, resistance kubwa kwa watawala, kwa sababu watawala mambo haya matatu sio favorite interest zao. Wao hawana habari na maskini, hawana habari na mayatima, wala hawana habari na maslahi ya kutengeneza tabia njema za watu. Wao wako kiuchumi uchumi zaidi na maisha bora. Ndio hivyo hivyo ilivyo. Inshallah kesho tutakuja kuyazungumzia haya, alafu tutaendelea na aya zetu za Suratul Qalam kuanzia aya ya 16 inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذه الجهد وإليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اجعل اللهم خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك. ربنا ارحم بعثنا وفك أسرنا وتول أمرنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا، آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu 'ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaykum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhab wal'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Tupo bado katika aya hizi za Suratul Qalam ambazo zinatupa picha halisi ya jinsi kazi ya kufanya mabadiliko ilivyokuwa ngumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wake, sisi wanadamu, katupa uwezo mkubwa wa akili, katuletea na mwongozo. Pamoja na akili zetu tutumie mwongozo wake ili tufikie katika malengo aliyotu. Lakini tunaishi kwenye mazingira ya ushindani mkubwa sana na upinzani wa hali ya juu. Kiubinadamu sote tuko sawa, kimaumbile tumeandaliwa sawa sawa, lakini out ya kuwepo kwetu hapa inatufanya tugawike. Wengine wako huku na wengine wako huku. Sasa yule ambaye yuko katika upande sawa, anayekufikia kwenye lengo lililohitajiwa, pia kwake kufikia lengo si rahisi, kwa sababu anakuwa akapita kwenye njia ya kumfikisha kwenye lengo kwenye vizuizi vingi, resistance. Kwa hiyo tukachukua picha hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kazi nzuri aliyokuwa anaifanya na lengo kubwa zuri la kuwakomboa wanadamu, lakini vikwazo alivyopambana navyo ndio viko katika sura kama hii tunayoielezea. Kwa hiyo kuna aya hizi zinamsimulia mtu aliye katika madaraka, yuko kwenye utawala, ambaye yeye na wenzake kama yeye walivyokuwa ni pingamizi kubwa la kutaka kudhibiti kazi itakayowakomboa watu walio wengi, watu wa wenyewe. Lakini hawa watu fulani wakakaa pale kama kizingiti cha kuzuia ukombozi ule, wengi wasinufaike. Tukasema kidogo tuchukue mfano umesimuliwa katika sura nyingine, Suratu Duha, mfano ambao tukiutupia hapa Basi biidhnillahi tunaweza tukapata faida. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta mtume wake katika dunia hali ya kuwa ni yatima. Kazaliwa mtume huyu yatima kwenye mazingira ambayo yatima hathaminiwi, anakuwa na maisha magumu, na kwa kiasi kikubwa anaweza akafa mapema kwa sababu ya tabu. Wakati huu kila mtu analea mtoto wake mwenyewe. Yatima alikuwa hapati haki yoyote. Kipindi hicho ndo akazaliwa huyu mtume. Na watu ambao walikuwa wanajali watoto wao wakati ule walikuwa wakajitahidi sana kuwaendeleza kielimu, wanawatunza watoto wao, tena wa kiume. Watoto wa kike hawakuwa na hadhi wala ilikuwa sio mali kwa mtu mwenyewe, anaweza akamuua akiwa yuko hai. Kwa hiyo watoto wa kiume walikuwa wanatunzwa, wanaendelezwa na wazazi wao. Haki hii mtoto akiwa yatima anaikosa, hana mtunzaji, hana muendelezaji, wala hapati taaluma, hapati kula ya kawaida, kitu tu cha kumwezesha kuishi. Nani atamgharimia apewe taaluma, maadili, afunzwe heshima, ustaarabu? Alikuwa anatelekezwa tu mtoto yatima. Na jengine ndo akapewa huyu yatima maskini, la kuwa jamii kama jamii ilivyo, atakayezaliwa hapo akakulia hapo itabidi aathirike na mazingira ya hiyo jamii. Lakini kazaliwa huyu mtume wetu kwenye jamii iliyokuwa chafu kitabia, chafu kimaadili, lakini yeye akaja na tabia ya aina yake, tabia iliyokuwa mvuto kuliko watu wote. Allah akamkumbusha pale aliposemwa na watu wakubwa watawala walioeneza propaganda mjini kwamba Muhammad kakishakerana na Mola wake na kishamwacha mkono. Allah akamletea hizo aya, alam yajidika yatiman faawa, wewe si tulikukuta yatima lakini tukakulea, tukakutunza, tukakuweka makazi mazuri. Kwa hali ilivyokuwa, kama si msaada wetu, wewe hukuwa wa kupata huduma yoyote. Maana kwanza yeye anatokana na familia maskini, halafu pamoja na kuwa yeye anatoka kwenye familia maskini, kwenye familia yake yule mtu mwenye uzito wa kumtunza hakuwepo. Kila mtu ana watoto wake. Allah anasema faawa, yani awaka Allahu, Allah amekutunza yeye mwenyewe kwa amri yake, maamuzi yake ndo iliyopelekea wewe ukajaliwa, ukathaminiwa, ukatunzwa. Kwa hiyo kama kukutelekeza ilikuwa akutelekeze huko nyuma ulipokuwa si lolote si chochote, hawezi kuja kukutelekeza leo. Usisikilize maneno haya ya propaganda za watu wenye midomo ya kusema na wenye nguvu za maamuzi. Hawezi Mola wako kukutelekeza leo, kukuacha mkono. Wawajadaka dhalan, na Mola wako kakukuta weye mpotevu. Si kama ulikuwa na tabia mbaya au vipi? Mazingira uliochipukia yalikuwa yana kila sababu ya kuwa wewe upotee, lakini fahada, Mola wako kakuongoza, kakuhifadhi, kakulinda, ukaja na tabia unique ambayo ni kivutio, mvuto kwa watu wengine kwenye jamii mbaya, lakini weye Mola wako kakuongoza. Kwa hiyo kama kakuongoza kutokea huko, haina maana tena hapa leo alipofikia akuachie. Wawajadaka ailan, na pia alikukuta huko nyuma wewe ni masikini, masikini kabisa, waliokulea masikini, na mwenyewe ndo ulikuwa hali kama hiyo, hujiwezi. Lakini faaghna, kakutajirisha Mola wako, ukaishi katika maisha ya utulivu, maisha ya furaha, maisha ya uchangamfu. Hata hao wenye mali walikuwa wanasimanzi, lakini wewe ukawa ni mtu uliyekuwa vizuri. Kakupa utajiri wa kukinai nafsi yako kwa mujibu wa hali yako na mazingira yako. Na mwingine anaweza kuwa masikini lakini akawa masikini jeuri, anaitwa kwa lugha ya kimjini, masikini lakini jeuri. Na mwingine akawa tajiri lakini akawa tajiri mbovu, yule ambaye hakinai, hatosheki, anakuwa akapata tabu sana mwenzake akipata, yeye anacho kingi, lakini mwenzake akiona anaanza kupata, yeye anaumia. Sasa huyu tajiri anakuwa ovyo. Lakini mtu ambaye anajimudu, Mwenyewe kakinai hali yake, anaishi katika maisha ya kuwa kama mtu tajiri. Hizi ni neema tatu ambazo kaneemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola wake ndiye anayemsimulia, si kumsimbulia. Anamwambia, nilikuneemesha kwa neema hizi, nilikutoa kwenye uyatima na nikakutunza, na ulikaa ulikulia kwenye jamii mbaya nikakuhifadhi, na ulikuwa kwenye kiwango cha chini cha maisha, kiwango cha umaskini, lakini pia nikakufariji kutokana na umaskini wako, ukaishi kama mtu mheshimiwa, mtu mwenye kujipata. Hayo yakumbuke, kwako iwe somo, na pia haya kwako iwe dira ya kukuongoza kwenye haya majukumu yako mapya ya sasa. Kwa hiyo yale ilikuwa matatu ni kukumbushwa Mtume neema alizoneemeshwa, na baada ya kukumbushwa zile neema akae nazo kichwani, awe anazikumbuka, akapewa na nyasia tatu, yani Allah akamuhusia wasia tatu kampa. Wasia alizompa akamwambia, kama nilivyokufanyia wewe haya kwenye hali ngumu kabisa, mpaka sasa wewe ni mtu mwenye power, kauli yako inaheshimiwa na watu kwa madaraka ulionayo na cheo chako. Hakusemeshwa kupewa wasia hizi Muhammad kama mtu tajiri mwenye uwezo, yeye awalishe mayatima wote na awatunze na wahudumie masikini wote awanyanyue. La, hapa anaambiwa, anapewa maagizo kwa sababu au kwa madhumuni au kwa niaba ya wadhifa au cheo alichonacho, kwamba yeye sasa ni mtu ambaye anaongoza jamii yenye watu wengi, kauli yake inafuatwa na wengi, shida za wengi zinategemea zitatuke kwa kupitia wadhifa wake yeye. Kwa hiyo hapo ni post aliyokuwa nayo ndiyo iliyokuwa inapewa maagizo hayo. Fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima yoyote chini ya uongozi wako asidhalilike kwa sababu ya uyatima wake. Kama wewe nilivyokutunza ulipokuwa yatima, na sasa una madaraka, uko on power. Kwa hiyo kwenye madaraka yako asidhalilike yatima yoyote. Uongozi kazi ngumu sana, sio mchezo. Usione watu wanapita mitaani kuuomba, jamani, msiniangushe we, msiniangushe, nipelekeni, nipelekeni, naomba kula zenu, naomba kula zenu. Hata akipewa tena yeye ndo anakaa anakula tu miaka 5, 10, anakula tu hashibi. Kaomba kula, basi akishapewa kula yeye anakula. Hata anasahau ile maana ya uongozi. Pia anadharau maana ya jukumu alilonalo. Hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema, innakum satahrusuna ala al-imara, nyinyi watu nyinyi mtakuja kuwa na tabia ya kukimbilia kugombania uamiri ukubwa, lakini fasatakunu nadamatan yauma alqiyama, ukubwa wa mtu utakuja kuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Raha yake hapa hapa tu uone hivyo hivyo, lakini nyinyi mtakuja kukimbilia uamiri, uongozi, mupewe uongozi kwa kuuomba. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, na hatimaye siku ya Kiyama itakuja kuwa ni majuto. Unakuja kujuta mahala ambapo kujuta hakusaidii kitu. Kwa hiyo huyu mtu kapewa jukumu hili, macho ya watu, masikio ya watu, nyoyo za watu, vyote vinamuelekea yeye. Si mnaona mambo yanayotokezea katika miji, vijiji? Mtu akishatanzwa na mambo, lawama yake ya kwanza, rais gani huyu anatutesa namna hii? Serikali gani iliyoko hapa? Kwanza anakimbilia kulaumu uongozi, hata kama sababu ilikuwa ni yeye mwenyewe. Lakini ndo wanasema Waswahili, mkubwa jaa. Kwa hiyo wadhifa wake aliyopewa huyu bwana, anaambiwa chini yake Kwenye wadhifa alionao asidhalilike mtu yatima kwa sababu ya uyatima wake. Kama wewe unapewa wewe uwe kiongozi na unapewa hiyo iwe ni national agenda, kwa dhamana yako tunataka ushughulikie suala hili, asidhalilike mtoto yatima katika nchi hii. Kwa hiyo inategemea uwezo wako wa kubuni, kusimamia, kukagua, kuamrisha, kukataza, kwamba mradi wewe uwe unajua data kamili, takwimu zilizokuwa ziko hai. Kuna mtu yoyote yatima katika eneo hili na sababu za uyatima wake, mazingira aliyo, tutamsaidiaje? Ili ni jukumu lako umepewa. Kwa hiyo na Mtume akaambiwa, fa amma alyatima fala taqhar, ama mtoto yatima usimkemee, usimdhalilishe. Sio kwamba yeye binafsi kama yeye awe anawakemea mayatima wote au anawadhalilisha wote. Chini yake yeye asidhalilike mtoto yatima. Ataandaa mkakati upi? Mpango kazi gani ataandaa kudhibiti suala la kudhalilishwa mayatima kwa sababu ya uyatima wao? Hii kazi yake, na Mtume amelifanya hilo. Kauli zake ambazo ana uhakika zinaheshimiwa na watu wanaomfuata ndizo zilizotatua matatizo haya. Kwa mfano, utakuta anatoa hutuba alafu anawasisitiza sana watu kuhusu kuangalia mayatima, anasema ana wakafilul yatimi hakadha yaumal qiyama, au ana wakafilul yatima kahataini yaumal qiyama. Nani atadhamini kumtunza yatima? Atakayeweza suala la kumtunza yatima, mimi naye siku ya kiyama tutakuwa kama hivi vidole viwili, tuko hivi na hivi jirani. Yani hilo jambo litakuwa na malipo makubwa kwa atakayelifanya kwa ajili ya Allah. Na kwa sababu anaheshimiwa, mtu ananyang'anyia yatima, nipewe mimi, nataka mtoto yatima, nataka. Tatizo hili likawa already solved. Maelekezo yake kwa watu ambao wanamheshimu na wanamsikiliza yalikuwa yanaweza kutatua matatizo. Hotuba zake si kama akitoa zinaishia hewani, watu wakizi-implement zinatatua matatizo au zinaleta faida na maendeleo. Wadhifa wake aliutumia vizuri huyu bwana. Kwa hiyo si kama aliambiwa mayatima wote waliofiwa na baba zao huko mitaani, mijini na vijijini waje kwako uangalie. Hapana, maisha yasingekuwa mazuri. Lakini kwa wadhifa wake atatue tatizo la watu kuondokewa na wazazi wao wakaishi katika idhilali na wakakosa haki zao za msingi. Wa amma saila fala tanhar, na ama mwenye kuomba kwa sababu ya shida zake na umasikini wake usimkemee, usiangalie kwamba huyu kwa nini anaomba, nimemchukia, ukaanza kumkemea tu, kumtia motoni, weye hivi weye hivi. La, hili ni tatizo, hili ni gonjwa, na wewe ndo daktari, ndio mtatuzi wa hili tatizo, lipatie dawa. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam agizo hilo mezani kwake, kwenye meza yake ya utawala, akalifanyia kazi. Lakini haya tunasema siku zote, watu wanaishia kumsifia tu, wanamsifu tu Mtume, hawamfuati. Watu tunamsifu sana, haswa kwa sisi tunaopenda sana kujumuika mwezi aliozaliwa, kuadhimisha kuzaliwa kwake kwenye maulid. Tunaishia kuimba tu, tukasema mtume huyu wayuhibbu alfuqaraa walmasakina, alikuwa akawapenda sana mafakiri na masikini, kuwa wao na yeye wako karibu, anawapenda sana. Alama ya kuwa anawapenda, yajlisu maahum, yeye mwenyewe mtume kama kiongozi mkubwa wa nchi alikuwa haoni tabu kukaa vikao na watu masikini, akaongea nao. Yajlisu maahum, anakaa nao kwenye majlis, kwenye vikao kudiskasi mambo, watu masikini na mafukara. Wayaudu mardahum, na wakiugua, akisikia fulani anaumwa masikini au fukara, anakwenda kwake kibandani kwake kumkagua maradhi yake. Wayushayyi'u janaizahum, alikuwa mpaka mazishini kwao, kafa mtu fakiri aye ohe, anakwenda mtume mazikoni kwa mtu fakiri masikini. Yeye ana wadhifa wa juu.
Lakini hawa pia kwake ni watu muhimu. Wala yahqiru faqiran, hakuwa na tabia ya kumdhalilisha mtu fakiri kwa sababu ya ufakiri wake. Adfa'ahu alfaqru wa ashwahu, alikuwa ni mwepesi Mtume wa kujitahidi kumuondoshea mtu fakiri ufakiri wake, japo kwa kumshauri tu au kumpa jukumu au kazi ya kufanya. Wengi akawatatulia matatizo kwa njia hiyo, yeye mwenyewe kwa kauli yake au kwa agizo lake analolitoa kwa watendaji wake, wasimamiaji wa mambo katika majimbo, mikoa, wilaya, kwa mifumo yetu ya sasa. Yeye kama president ofisini kwake alilitatua tatizo la umaskini. Kaanza na watu wengi walio maskini, lakini sera zake za kazi zilivyokuwa nzuri, baadaye hata kama baadaye yeye kufa, lakini Waislamu waliishi duniani hapa kama watu wenye hadhi ya kwanza. Alikuwa anawatatulia matatizo yao ya ufakiri mafakiri, anawapa ushauri namna gani wanaweza wakapata msaada wa kuondokana na ufakiri, na alikuwa ni mshauri mzuri au ni mtu mzuri wa kuwapa nasaha. Hayo yanaishia kumsifu tu. Watu wa sasa hawafanyi. Hata yeye akipewa mali nyingi za watu masikini Waislamu, anazibinafsisha zinakuwa zake yeye. Tasikia tu kesi watu wanauza viwanja vya wakfu, wanauza nyumba za wakfu, nani kauza, kilichouzwa kimeenda wapi? Kwa hiyo watu wanapoteza vyao, badala ya kutafutiwa vingine wakapewa, wakajinyanyua, basi vilivyokuwa vyao vinaharibiwa, vinapotea, wanazidi kukaa kwenye umasikini. Aibu kwa Waislamu katika nchi yetu kama hii iliyojaa neema, ukasikia watu wengine wanakufa njaa, wanakosa kula hata mlo mmoja wa kutwa. Wengine wanakufa kwa maradhi yanayotibika kwa sababu tu hawana gharama za matibabu, na wengine utaona wanakwenda utupu kwa kukosa gharama za kujivalia nguo. Wakati wengine anavaa nguo moja kwa mwaka hairudii tena, kaipenda kanunua, baada ya kuivaa kavaa mara moja imemchukia, ndo basi. Mwingine hana. Aliyekuwa juu hamwangalie aliyopo chini, kwa hiyo anakosa kushukuru neema za Allah. Mtume alilitatua tatizo hili akiwa katika office kama kiongozi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama neema za Mola wako zisimulie. Tukirudi nyuma kidogo, tumesema kaambiwa neema tatu kaneemeshwa. Ya kwanza alikuwa yatima akatunzwa, kwa hiyo akapewa agizo na yeye awatu. Neema ya pili.